Wanawake kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Laikipia walikusanyika katika mkahawa wa Beisa mjini Nanyuki kushiriki katika mkutano muhimu wa kuwaelimisha kuhusu madhara ya ukeketaji, tukio lililoandaliwa na shirika la Mukogodo Girls Empowerment Program chini ya uongozi wa mwanzilishi wake Josephine Ndirias, ambaye amejitolea maisha yake kupigania haki za mtoto wa kike. Aliongoza mafunzo hayo kwa ufanisi mkubwa, akiwahamasisha wanawake waliowahi kupitia janga la ukeketaji na kuwapa maarifa kuhusu njia bora za kulinda mabinti zao dhidi ya mila hii potofu. Akiwa kiongozi shupavu na mwenye uzoefu, Josephine alisisitiza kuwa ukeketaji sio tu unaokiuka haki za kibinadamu, bali pia huacha athari kubwa za kimwili na kisaikolojia kwa waathiriwa. Akina mama waliowahi kupitia ukeketaji walijitokeza kuwa mashujaa wa mabadiliko kwa kusimulia hadharani madhara walioathirika nayo. Walisema kwa sauti moja kuwa mila hiyo imepitwa na wakati na haina nafasi katika jamii ya sasa inayojielekeza katika maendeleo, elimu na usawa wa kijinsia. Ushuhuda wao uliibua hisia kali, huku wakitoa wito kwa wazazi, viongozi wa jamii na serikali kuchukua hatua madhubuti kukomesha ukatili huu. Miongoni mwa wageni mashuhuri waliohudhuria mkutano huo ni kamishna wa kaunti ya Laikipia pamoja na afisa wa masuala ya jinsia wa kaunti Bi Karen Kiogora. Katika mazungumzo yake, Bi Kiogora alieleza juhudi zinazofanywa na serikali ya kaunti katika kushirikiana na mashirika ya kijamii ili kuhakikisha kuwa wasichana wote wanalelewa katika mazingira salama na ya staha. Alisisitiza umuhimu wa jamii kuacha mila kandamizi kama ukeketaji na kuwaelekeza zaidi katika elimu na afya ya mtoto wa kike.
Enter Suba. Good morning. Amjambo. Utaniruhusu sasa mimi sitaweza kuongea Kimasai. Josephine atafanya hiyo translation, lakini siongei sababu mkubwa wangu, wakubwa wakiwa karibu hatuongei sana. So majina naitwa Karen Kiogora kama vile mmesikia. I am the County Gender Coordinator working with the State Department for Gender, that is the national government. I coordinate gender activities within the county. I am the secretary to the Anti-FGM Steering Committee under the chairmanship of our Able County Commissioner, Mr. Onesmus Chadha. Now, I want to say also we've launched the Anti-FGM Sub-County Steering Committees, especially we have been Laikipia North, we've been Laikipia West. And kwa wamama niseme tumefanya kazi mingi sana kule Laikipia North. Tumefanya kazi mingi kule Laikipia North. Sijui kama ilikuwa 2023 tulikuja mpaka na Anti-FGM board. Na wazee wakasaini wakasema tumemaliza nini? Ukeketaji. Nani alihudhuria hiyo sherehe? Kuna sherehe tulikuwa nayo pale Dodo Town. Tulikuwa huko? Na tukasema tumefanya nini? Tumemaliza nini? Ukeketaji, sio? Imeisha? Mtatueleza leo. Tulikuwa pia na vikao na wazee na tuka launch the Anti-FGM Youth Network. I also wanted to ask our able chair wa GBV kama what happened to the youth network, because we launched the Anti-FGM Youth Network. We have done much na tumetembea sana. So mimi sitaongea sababu mkubwa kwa hapa, langu ilikuwa kumkaribisha. Mtanisaidia tusimame, let's arise and welcome our able county commissioner. Thank you.
Mimi singependa niseme mengi, Kwanza, wakati nilipata mwaliko jana na kutoka kwa gender officer, alikuwa ananisukuma sana. Ananiambia mpaka ufike hapa uone vile kina mama vile wanafanya na wamejipanga. Kwanza yangu ni kushukuru Josephine pamoja na timu yako na wale officers ambao wameweza kufika siku ya leo. Tunashukuru sana kwa ile juhudi ambayo mmeweka kina mama ili kuhakikisha kwamba ile shida ambayo iko mbele yetu tunaendelea kuitatua polepole. Ningependa kusema kwamba hii kazi sio rahisi. I know it is difficult for us as a community, but we must ensure that we win this battle and this challenge that is ahead of us. Wakati niliambiwa kwamba survivors wameungana pamoja and Josephine is trying to marshal them to come together so that they can come and support us. Nafikiria nilifurahia kwa moyo wangu nikasema hiyo ni hatua, is one step ahead. Kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa, vile umesikia gender officer akisema kulikuwa na kikao walikaa pamoja na wazee, kina mama na kila mtu. And you put it down in paper that agreement kwamba hii mambo itaisha. But what is coming out is that we have not won this battle. So tungali tuko na changamoto and ni mzuri that you have looked for an alternative way ya kuensure that we get back to the grassroots and ensure that we also bring on board some of the survivors so that they can be our ambassadors. Ile kitu mzuri nimefurahia ni kwamba wale wamama wako hapa, wale wamepitia mambo ya tohara, sasa watakuwa kwa ile randa yetu ya kutusaidia kuhakikisha kwamba tunamaliza ukeketaji. Ukeketaji unajua ni kimila, ni ngumu sana kumaliza, but we want to ensure that we deal with ile mbaya na tubaki na ile mzuri. Kwa hivyo ile changamoto kubwa tutaulizana sisi wenyewe ni kwa nini tumeshindwa baada ya kuweka hizi initiatives. Tuko na sheria kali ya kumaliza mambo ya FGM, but tumeshindwa. Let us ask ourselves, ni wapi ambayo we have not gotten it right? Ni wapi ambayo tunaona kwamba kungali kuko na ulegevu? Is it our fathers? Is it our brothers? Is it our leaders? And is it the government where we have gaps? We need to address these gaps. And mimi ile kitu nimefurahia ni kwamba already Josephine na timu yake they have identified a gap. Kuona kwamba pengine tukitumia hao survivors wataweza kutupeleka mbele katika hii msukumo ambaye tunataka kumaliza mambo ya ukeketaji. Kwa hivyo sisi tushirikiane pamoja. Serikali iko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunamaliza FGM. But katika kaunti yetu still 15% wana practice nini? Hii mambo ya ukeketaji. It is not only the Maasais who are doing it, even our brothers, the sisters, the Kikuyus, the other communities, they are also doing it. But ile iko katika hali ya juu ni sisi wa Masai. Na sasa sisi tumepewa opportunity sasa tuungane pamoja na serikali, pamoja na all the officers tuhakikishe kwamba we reduce it. Tuliambiwa, tulisaini mkataba unasema kwamba kutakuwa na zero tolerance to FGM. Lakini bado ingali inaendelea. Ile takwimu ziko saa hii nasema 15%. Na mimi najua pengine hii hata sio ile hacho. We could be somewhere maybe around 40 something ama tuko 90. Among the Maasais we are around 99. So we must reverse that trend. Lazima tubadilishe. Na tutabadilishaje? Let us sit down. Sisi tukae pamoja na hao mama ambao wengine ni wazazi wetu, tukae na wale wamepitia, alafu tuone ni mbinu gani tutatumia kuhakikisha kwamba tunaregeza na tunapunguza hii mambo ya ukeketaji. Juzi tulikuwa na ile public participation ya mambo ya FGM na mambo ya femicide. Na Josephine walikuwa na timu yake, walitoa maoni. So serikali imetambua kwamba what we are doing is not enough. Na kwa hivyo that's why we require all the other stakeholders, all the players, all our partners tukuje pamoja ili tuhakikishe kwamba tunamaliza hii shida na janga la ukeketaji.
Ni ngumu, but we can overcome it. Mimi ile community mimi mahali nimetoka ya Wakamba, zamani they used to do it, lakini baada ya kwenda missionaries wakati walikuja na mambo ya masomo, mimi my sisters hawakutahirishwa, lakini ile generation ya kina mama yangu si walikuwa wametahirishwa, but now it is a thing of the past, na tumesahau na tumeendelea mbele. So mimi changamoto, mimi nimeona hata wapi hiyo msichana wetu ule mrembo yetu ya Laikipia, nimemuona hapa alikuwa na dance. Ameenda wapi? Where are you? Sasa wewe uko na kazi ngumu sana. Your work is well cut out. Kwa sababu hao warembo, tunataka hao warembo, hao ndio wanakuwa victims. Na wale wengine wadogo wako shule chekechea kuanzia huko. I hope Karen, next time you bring all the directors ya education. Ndio tukue nao kuanza huko chini, tuanze mashinani. So that all of us we talk together. Na mimi nashukuru hawa mama wazee wamekubali kuja leo kuongea na kutupatia mwelekeo ule tutafuata ili tuhakikishe kwamba tunamaliza hii mambo ya ukeketaji. Kwa hivyo mimi singesema mengi, mimi yangu ni kuwashukuru. We are here as a government to support you fully. Na sisi tumeambiwa na rais lazima tu deal na hii mambo head on. Unajua it is a threat. Hiyo mambo it was identified even in the last government kwamba hizo threat, mambo ya FGM is a major threat in our country. Sasa imeendelea ingine inaitwa femicide pia. Wamama wanauawa, mambo mingi, na mpaka sisi wote tushikane pamoja. I've seen the county government here. So we will need to work all of us together. Na leaders. Na wale ambao mnaona ndio wanahujumu ile kazi mnafanya, Josephine, please sisi tukuje pamoja na serikali, tukae chini na the police, hata kama ni police, hata kama ni chiefs, muniambie. Na mimi nitawasaidia kwa uwezo na kadri na uwezo wa Mwenyezi Mungu ili tuhakikishe kwamba tunamaliza hili janga. So mimi nashukuru sana. I want to thank our partners from the university for the research and the support that they have given you as you undertake your role kuensure kwamba tusaidiane. Kina mama, mimi sijui Kimasai sana, lakini nitaanza kusoma pole, kujifunza pole pole so that I can effectively communicate to our mothers. Mi nashukuru na najua wale wamekuwa pale watatafsiri na kusema kwamba najiunga nanyi siku ya leo. Nimeshukuru sana kwa nyinyi kwanza kujitokeza tu. Unajua kama wewe ni survivor, umeonyesha kwamba wewe sasa ni champion wetu, you are our champions. Una woga, si ndio? You have already made a step forward na kusema mimi nilifanyiwa, nilitahirishwa, lakini sasa watoto yangu na wale wengine ambao nawapenda hawatapitia ile njia mimi nimepitia. Si ni kweli? So our doctors will also give you the other part ili tuhakikishe kwamba sisi wote tunasonga pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niko na my SCC yako hapa. Si useme jambo kabla sijamaliza.
Thank you, sir. Habari yenu? Soba. Kwa jina naitwa Glory Muthuri, mimi ni Assistant County Commissioner na nimefurahi kuwa hapa. Ndio tusome sisi wote, we get to know how we are going to eradicate this issue of FGM that is affecting us and also affecting our children and the people around us. Asanteni. Thank you, sir.
Asante. Hawa sasa ni wale mnakaa na huko mashinani, na yeye anatoka hapa tu, hapa Meru hapa. Si wa Meru pia wako kwa shida, si ndio? So nyinyi wote muongee pamoja, alafu mtupatie the way forward. Mimi nitakuwa na ngoja tu the way forward ile mumepitisha, alafu mimi nianze kutekeleza pamoja na kamati yangu na wale ambao wote tunahusika pamoja, kama ni ma DCC, kama ni ma chiefs, all of us mkituambia tupite hapa, Josephine, that is the path we will pursue. Hii kazi ni ngumu, na mimi nashukuru ile sector wewe working group unachea, kwa sababu wewe you have been at the forefront. Mi naona kuna zingine wewe Karen, zingine haziendelei vizuri. They are not very vibrant and strong like the one that is being headed by Josephine. So tunakushukuru na I wish you a very fruitful discussion. Kina mama, na mkirudi mkuwe mashinani huko, mimi nitakuja huko Pois. Nimeona kuna watu ya Sengera, kuna watu ya Chumvi, kuna watu ya Endana, kuna watu ya Dodo. Sijui kama wale wa mwisho huko wamekuja kutoka huko mahali tulikuwa juzi kufungua ofisi. Mwisho kabisa ya mpaka yetu na Samburu. Huko Kirimon wamekuja.
Kwa sababu ile mpaka yetu tunapakana na Wasamburu huko, kuna mambo inaendelea huko kwa hiyo belt na sisi na Isiolo. Mambo mengi, hata ingine ni ya kimila, wengine wanataka kuimport ile mambo yao ya kutoka Samburu kuleta kwa Wamasai, si ni kweli? So hapo mpaka tusimame wima tuhakikishe kwamba tunakataa. Kwa hivyo kama tumeamua kukataa leo, tukatae kutoka kwa roho, si ni kweli? Kutoka pale tuende kwa boma zetu, or at the family level, tuanze pale. Kama wakina mama nyinyi mlitahirishwa, sasa usikubali rafiki yako ama mtoto wako kutoka kwa jamii huko chini afanya nini? Atahirishwe. Let us say no to these things na tuendelee, and we will support you fully. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na mkiona nikitoka mimi sitakaa na nyinyi sana, Josephine and your team, kwa sababu ya shughuli ya kazi kidogo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Was it Abigail case?
Yes, Abby Case.
Yes. So she, one of our students actually in a research, we had some part of the research entails a lot on FGM, and we were actually doing our questionnaire inside the hospital, meeting survivors or people who have gone through FGM and in the hospital, because another big major of complication that is associated with FGM during childbirth. So we went to the hospital and we were interviewing those mothers on how FGM is. So I want to give you a chance to say hi to these people and I want to
Habari? So it is my pleasure to be here with some of our team. So I'll introduce Amy, who's my colleague at Quinnipiac University in the United States. And then Ella and Emily are our students. They're spending a month in Nanyuki Teaching and Referral Hospital in occupational and physical therapy. And then some friends from many years back, Michael and Jasmine, they're medical officers from Australia who are working in the hospital for 5 weeks. And then my spouse of 49 years, probably older than many, is Tootie. And what could we be without Josephine Ndirias, who has mentored our students and welcomed us. So we feel very welcome in Nanyuki and Laikipia. I have been coming back and forth for about 10 years, and we have the honor of being able to send our students to do projects with community leaders in the county, and then also projects within the hospital. I'll tell you of one project that I have been involved with is filming a documentary of the Nanyuki Teaching and Referral Hospital, NTRH. And so Laisa Mala and her documentary team, Nomad Footprints. Laisa is Maasai woman. Her father, Jackson, has been working with indigenous communities in this community for many years. She helped me film this documentary. Well, she filmed it and I helped say what I wanted. So we have a documentary of the NTRH, which amplifies the voice of those who work there, those who are clients there, those who serve the community there. And we spent 6 weeks and a little bit last May filming this, and we have 60 hours of film, and now we are working hard to edit that. And I hope that this documentary will tell the story and will amplify the voice of all of you, all of the workers, so that people understand the good work that happens behind the gates of NTRH, and that students who come from America and Australia and other countries will realize they're coming here to learn from you, as I have for the last decade, because there is so much that you teach us. So when we're ready to show that documentary, we'll invite everyone to hear that story. And just to close, I feel, and all of us feel, such honor to be in the presence of such strong women who speak for themselves, who speak for their communities. So, asante sana.
Pia alikuwepo na Mpayo Koriata ambaye aliwahi kuathiriwa na ukeketaji kiasi cha kuugua ugonjwa wa fistula akiwa mgeni wa heshima. Na Mpayo alisimulia hadithi yake ya kusikitisha ambapo alikaribia kupoteza maisha kutokana na madhara ya ukeketaji. Hata hivyo, aliweza kupona na sasa amekuwa msemaji wa wazi dhidi ya mila hiyo. Katika ujumbe wake wa kuguza moyo, aliwaomba wazazi na wazee wa jamii kuachana kabisa na ukeketaji, akisema kwamba ukeketaji sio jambo la kujivunia katika dunia ya leo, ni ukatili dhidi ya watoto wetu, na jamii inayodhamini maisha na mustakabali wa wasichana wake haina budi kuachana na mila hiyo. Mkutano huu ulihitimishwa kwa mafunzo ya kivitendo kuhusu njia za kisheria na kijamii za kupambana na ukeketaji pamoja na mikakati ya kuwawezesha wanawake kuendeleza uhamasishaji katika jamii zao. Tukio hili limeonyesha kuwa mabadiliko yanawezekana, na kupitia juhudi kama hizi, jamii zinaweza kusimama kidete kuwalinda watoto wa kike dhidi ya mila hatarishi na kuunda mustakabali bora kwa kizazi kijacho. Nikiripotia makala haya ndani ya runinga pendwa ya Jogi, niite Joseph Odupoi Olegilisho.